Wakati huu tunaungana na mwandishi wetu Hassan Mahelela ambaye yuko Washington DC, mahala ambako umefanyika mkutano huo wa Marekani na nchi za Afrika. Hassan, karibu kwenye matangazo, na hebu tuambie kwanza, mkutano umemalizika katika sura ipi ambayo viongozi wa bara la Afrika na nyinyi wanahabari ambao mko hapo mmeiona kwamba dhati ya Marekani kushirikiana na nchi hizi za Afrika?
Number one, kuna kila dalili kwamba mkutano huu umeenda vizuri kuliko baadhi ya wajumbe na viongozi kutoka Afrika walivyotarajia. Mojawapo tu ni fursa hizi za kibiashara ambazo Rais Joe Biden ametangaza kufungua, kwa sababu ikumbuke kwamba wakati wa utawala wa Donald Trump kwa miaka 4 ni kama alikuwa ameweka mambo ya Afrika kando, licha ya zile lugha zake za kejeli na kupuuza masuala ya Afrika, lakini hakukuwa na dhati ya moja kwa moja kuonyesha kwamba Marekani inataka kufanya biashara au kushirikiana kwa karibu zaidi na Marekani. Hatua hii ya Joe Biden kupendekeza kwamba anataka AU au Umoja wa Afrika uingie kuwa kama mwanachama ndani ya G20 ni hatua kubwa ambayo imekuwa ikipuuzwa kwa miaka mingi. Na vile vile katika hili hili swala la biashara ni kwamba biashara itafunguka kwa pande zote mbili, haitakuwa biashara ya upande mmoja. Kwa mfano anataka kuwe na ule mpango wa AGOA ambao ulishakuwepo tangu miaka mingi, anataka uimarishwe na nchi za Afrika zitumie nafasi hiyo kuingiza bidhaa Marekani pasipo kukatwa kodi, tofauti na mataifa mengine yatakavyokuwa yakifanya. Lakini hajaishia hapo tu, amegusia ukuzwaji wa mifumo ya dijitali kwa nchi za Afrika ili kurahisisha kufanya biashara katika mazingira ambayo dunia hivi sasa inakwenda. Kwa hivyo kuna matumaini kwamba endapo haya yaliyozungumzwa yatatekelezwa japo kwa asilimia 80, tutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Hassan, kando ya hilo kulikuwa na hisia na kwamba pengine katika mkutano huu wa Marekani akiwa ni kiongozi mkubwa na nchi yenyewe tu ina msuli mkubwa kuweza kuingilia mambo na kuweka sawa kati ya mzozo wa Kongo na jirani yake Rwanda, ambako marais wawili hawa wameweka tofauti zao hadharani kabisa kwa sasa hivi, na Marekani imesema kwamba yenyewe inataka kuona hali ya mambo inakaa sawasawa. Rwanda wanasema wao hawawezi kufuata maelekezo kutoka Marekani, ilhali DRC wao wanasema ni lazima Marekani iendelee kuwashurutisha hawa na kuhakikisha hali inakaa sawasawa. Sasa wameshindwa kupata suluhu angalau pamoja na mkutano huo, ama ndio inarudi kule ilikuwa kwenye mkutano wa mwezi Septemba wa UNGA ambako rais wa Ufaransa pia alishindwa kuwasuluhisha japokuwa alikutana nao pamoja.
Ya, nadhani jambo hili wachambuzi tuliozungumza nao pembeni wanakiri kwamba haliwezi kumalizika kwa mkutano mmoja au miwili, ni mwendelezo wa mikutano kadhaa, na pengine tuzungumze kwamba Marekani imetiliana saini makubaliano na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika masuala ya ulinzi. Marekani imekubali kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuimarisha baadhi ya masuala yake ya kiulinzi au kijeshi ili jeshi la Kongo liweze kujisimamia lenyewe kwa kiasi kikubwa. Wakati hayo yakifanyika, kuna vikao vya pembeni vimefanyika ambavyo maelezo yake hayakuwekwa wazi katika tu kutafuta hiyo hiyo suluhu. Kwa hiyo ina maana kwamba kama kuna makubaliano madogo madogo yamefikiwa kwenye mkutano huu, ni nafasi nzuri sasa ya kwenda nyumbani na kuendeleza kutoka pale ambapo wamefikia. Haitachukua muda mrefu, Baruan, mimi na wewe tunajua. Bila shaka mazungumzo yatahitajika, diplomasia itahitajika, lakini pia utashi wa kisiasa wa pande zote mbili kumaliza tatizo hilo unahitajika.
Na sasa kama hali ni hiyo, maana yake mkutano umemalizika, matumaini yanaweza yakawa mazuri, lakini Marekani kama imeamua kuisaidia DRC ni ishara kwamba sasa Rwanda ambayo ilisema inasubiri tu mlipuko wa bomu la bahati mbaya nao walipue vita ianze rasmi. Sasa inawezekana wakarudi nyuma kwa kiasi.
Pande zote mbili naamini kabisa wanapimana nguvu na kila mmoja anamheshimu mwenzie kwa namna ambayo anaifahamu. Lakini bwana mkubwa anapokuwa ameingia na kusema tunawashauri, kwa sababu hawasemi wanawalazimisha, wamesema tunawashauri msitishe uhasama, mrudi mzungumze, upatikane ufumbuzi ambao utarejesha amani na utaokoa maisha ya maelfu ya watu ambao wanaishi kwa hofu, wanauawa, kuna vitendo vya ubakaji na ukiukwaji wa haki za binadamu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo halijapuuzwa kama lilivyotarajiwa, limezungumzwa, ila tu ukweli wa kilichozungumzwa tutauona ndani ya miezi michache inayofuata.
Hebu Hassan, tumalize kwa kuangazia kidogo suala zima la mambo ya mkutano wa viongozi wa Afrika na rais wa Marekani, tuseme na Marekani yenyewe. Inaonekana ni dhahiri wanatishwa kiasi na uhusiano mzuri kati ya nchi nyingi za Afrika na Urusi pamoja na China kwa pamoja.
Naam, Barwani, hilo liko wazi kabisa wala halifichiki kwa sababu tumeshazungumza kuhusu takwimu za kibiashara kati ya Marekani na Afrika ni finyu sana. 1% tu ya biashara ambayo Marekani inaifanya inapeleka Afrika au kurudi kutoka Afrika, wakati Mchina ana kiasi kikubwa sana cha biashara inafanyika baina ya pande hizo mbili. Na haya yote ambayo tumeyazungumza ni mukhtasari tu wa kujaribu kuifikia China au kuifukuza China pale ambapo ipo. Sasa pia kuna mipango ambayo Marekani kwa mara ya kwanza wamesema watataka ujenzi wa miundombinu barani Afrika ifanyike kwa kushirikisha makampuni ya Marekani, na wanatangaza kiasi kikubwa cha fedha, lakini bado kiko mbali sana na pale ambapo China yupo. Watatakiwa waongeze kasi na ionekane kivitendo, kwa sababu kuna wakati hii mikutano huwa inaonekana ina mambo mengi ya kutoa matumaini na ahadi, lakini inapofika kwenye utekelezaji inakuwa ni kidogo sana. Baada ya muda watarudi tena hapa kuzungumza mambo yale yale ambayo waliyazungumza miaka iliyopita.
Basi tunakushukuru sana Hassan kwa uchambuzi huo na maelezo ambayo umeweza kutupatia hapa.